Hali ya taharuki ilishuhudiwa mapema leo katika kaunti ya Homabay wakati mwili wa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ulipowasili nyumbani kwao kwa shughuli ya maziko siku ya Ijumaa. Vijana waliojawa na ghadhabu walibeba jeneza lake hadi katika kituo cha polisi cha Mawego na kukiteketeza moto kituo hicho, ambapo ndipo Ojwang alipofikishwa kwanza kabla ya kusafirishwa hadi jijini Nairobi alipokutana na kifo chake. Andrine Kilemi anaarifu zaidi.
Safari ya kurejea nyumbani kwa mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ilikumbwa na msukosuko Jumatano alasiri na kugeuka kuwa safari ya maandamano, hasira na vurugu. Vijana waliojawa na mori walisitisha msafara wa maziko takriban kilomita 1 kutoka kwenye boma la familia ya marehemu, huku wakidai haki itendeke. Hali iligeuka kuwa tete zaidi wakati vijana hao walisisitiza kuutoa mwili wa marehemu kwenye gari la kubebea maiti na kuubeba mabegani hadi katika kituo cha polisi cha Mawego, ambako marehemu alizuiliwa mara ya kwanza kabla ya kusafirishwa jijini Nairobi ambapo alikutana na kifo chake. Walipowasili, walichoma kituo hicho moto na kuharibu mali. Akizungumza na wanahabari kwa njia ya simu, kamanda wa polisi kaunti ya Homabay Lawrence Koilem alikashifu tukio hilo, akithibitisha kuwa ofisi ya ripoti za polisi, nyumba moja ya askari pamoja na nyumba ya afisa msimamizi wa kituo ziliteketezwa kwenye maandamano hayo.
There is nothing that has been stolen. What has been funded down is the OCS office and the report office. They broke one of the staff residence house and they just took some small things, table, chairs and small things. But all government items are intact, nations, weapons. There is no injury on the officers and the side of the civilian. We are waiting a team from the scene of crime, team from the region that we can now discuss what next. They took the signboard, they took a flag post na hiyo kitu naitwa spikes ya roadblocks.
Shughuli ya kuutazama mwili wa marehemu uliokuwa umeratibiwa kufanyika katika shule ya msingi ya Nyawango ulikatizwa, msafara ukilazimika kufululiza hadi nyumbani kwa marehemu. Ojwang atazikwa siku ya Ijumaa nyumbani kwao katika kijiji cha Kakwonyo, kaunti ya Homabay. Andrine Kilemi, TV47.